Ni Jumanne ya tarehe 23 mwezi huu wa tatu mwaka 2020 na ni Jumanne ya tarehe 28 mwezi Machi mwaka 2023. Natumaini mzima na buheri wa afya njema, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni kualika katika kipindi hiki cha Mlimani Leo asubuhi katika kipengele cha soma magazeti na kujia naitwa Akrem Kumbata. Kwa siku leo na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, gazeti Habari Leo gwiji la habari Tanzania, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Na moja kwa moja katika gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa ni mtikisiko mpya kidato cha 5 na 6, wahitimu wengi waamua kukacha ngazi hiyo ya elimu kujiunga vyuo vya ufundi ili kupata ujuzi, urahisi wa ajira. Wabobezi wa elimu waunga mkono. Profesa Mkenda asema uhalisia kinyume chake. Anasema tukubali kwamba maisha hayana njia moja, kuna fursa anuwai. Wapo vijana wengine wanafuata mkumbo wa kwenda kidato cha 5 na 6, mwishowe wanaangukia pabaya. Hiyo ni kauli ya Richard Mabala. Lakini kwa upande wa Profesa Mkenda, waziri wa elimu, anasema kumekuwa na idadi kubwa ya wahitimu wa kidato cha 4 wanaojiunga na kidato cha 5 wanafanya vizuri na wanajiunga na vyuo vikuu, wengine wanakosa nafasi na wazazi wanalalamika. Nasema habari hiyo katika ukurasa wa 12, ukurasa 13 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Na ujio wa Kamala fursa kubwa kwa Tanzania, habari katika ukurasa wa pili. Lakini waandamanaji wavamia waiba mali za Kenyatta, pia habari hiyo katika ukurasa 17 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Serikali ya ruhusu mchomoko kwa masharti mapya, habari ukurasa wa 3. Lakini shule vinara wa mazingira kuvuna shilingi milioni 472 za NMB, habari hiyo pia katika ukurasa wa 5 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Na muonekano wa gazeti Mwananchi Tanzania kwa siku ya leo, basi nipa wasaa kuweka kando gazeti hili na kugeukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa, Ndugai amvaa lema, ni kuhusu kauli yake ya bodaboda, asimulia alivyopitia maisha magumu. Habari hiyo ikiendelea katika ukurasa wa pili katika gazeti Nipashe. Lakini Watanzania waitwa kuchukua vitambulisho NIDA, habari katika ukurasa wa 3 katika gazeti Nipashe. Na Kamala kutua nchini kesho, pia habari katika ukurasa wa 3 katika gazeti Nipashe. Waandamanaji Kenya wavamia shamba la Uhuru Kenyatta, habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Lakini mahakama yataka sheria kufumuliwa, pia habari hiyo katika ukurasa wa 2 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na katika habari za michezo, Robertinho, mfumo Simba umetiki, habari hiyo pia katika ukurasa 24. Huyo ni kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akisema mfumo wake umetiki, bila shaka wachezaji wameuelewa mfumo wake. Hiyo ni katika gazeti hili. Lakini Stars Uganda galika kwa Mkapa, ikiwa ni hivyo ambapo leo hii timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itakuwa wenyeji wa timu ya taifa ya Uganda The Cranes katika michuano ya kufuzu AFCON Ivory Coast, ambapo katika mchezo uliopigwa kule Misri timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1 na kuibuka na alama 3 zote. Hivyo wanaimani wataendeleza ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa leo hii wakiutumia vyema basi uwanja hivyo. Kwa hiyo Watanzania wote tunapaswa kwenda kuwaunga mkono wachezaji na kuweza kufanya vyema na hatimaye kuibuka na matokeo mazuri na kutinga hatua ya michuano ya AFCON Ivory Coast, yani kufuzu. Bila shaka leo hii tukishinda basi itakuwa na njia nyeupe kuelekea huko Ivory Coast. Naweka kando gazeti Nipashe na muonekano kwa siku ya leo katika gazeti hili, na sasa nigeukie kwa upande wa gazeti ya Leo Afrika Mashariki. Mambo yaiva ziara makamu wa Biden, serikali yatangaza ratiba ajira miradi ya Marekani zafikia 54,584. Habari hiyo pia katika ukurasa wa 7 katika gazeti Habari Leo Afrika Mashariki. Nchi EAC za jizatiti kukabili Marburg. Nchi EAC za jizatiti kukabili Marburg. Habari hiyo pia katika gazeti hili Habari Leo. Lakini Majaliwa, habari zitolewe kwa wakati, habari ukurasa wa pili.
Na Mpango atoa maagizo kutunza mazingira, ataka halmashauri zishindanishwe, mikoa yote ipate mwongozo TFS. Pia ikiandika hivyo katika ukurasa wa pili katika gazeti Habari Leo Afrika Mashariki. NMB kutoa milioni 472 shindano kupanda na kukuza miti. Habari pia katika ukurasa wa 4 katika gazeti Habari Leo. Na habari picha inaonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na mkurugenzi mtendaji wa benki ya ABCA Group ambao ni wawekezaji wenza wa serikali katika benki ya NBC baada ya mazungumzo Ikulu Dar es Salaam jana. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Habari Leo Afrika Mashariki. Na mahakama ya taji ya sheria kikwazo kwa kesi, pia habari hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti Habari Leo Afrika Mashariki. Muonekano wa gazeti Habari Leo Afrika Mashariki kwa siku ya leo. Basi niweke kando gazeti hili na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Mwanaspoti, gazeti ambalo wadau wa michezo hukata kiu huko kuhusiana na masuala ya michezo na burudani. Lakini kubwa leo hii ni kuhusiana na timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Bwana Ali Samatta atawaongoza wachezaji wenzake katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha wanaibuka na alama zote tatu, yani ushindi dhidi ya timu ya taifa ya Uganda The Cranes katika michuano ya kufuzu AFCON Ivory Coast. Katika gazeti Mwanaspoti nasema njooni muone kufuzu AFCON 2023. Tumeambiwa twende tukaone. Hao ni wachezaji wanaita mashabiki na Watanzania kwa ujumla kwamba tujitokeze kwa wingi katika dimba la Mkapa kwenda kushuhudia wanaofuzu AFCON. Nasema kocha Adel Amrouche uraia Mbelgiji, lakini kwa Ivory Coast anakuambia ndio nchi wenyeji wa fainali za AFCON zitakazopigwa mwakani. Lakini Tanzania Uganda uwanja kwa Mkapa jijini Dar es Salaam muda saa 2 usiku siku ya leo Jumanne, dimba la Benjamin Mkapa nyasi zitaenda kuwaka, wenyeji wakialika Uganda the Cranes. Brazil Simba atoa masharti mawili masaa wa kwea pipa kuifuata Raja Casablanca, hiyo ikiwa ni kufuzu katika michuano ya Liga Mabingwa barani Afrika, ambapo klabu ya Simba ishafuzu, lakini inaenda kukamilisha ratiba katika ingo ya mwisho katika kundi lao D katika michuano ya Liga Mabingwa barani Afrika. Lakini kiungo Yanga Peonya Kafu awafunika masta kibao. Lakini Aprili 2 TP Englebert Mazembe kutoka DRC Congo atawalika Dar es Salaam Yanga Africa, ikiwa ni mchezo wa kukamilisha ratiba, huku Yanga naye ikiwa ishafuzu katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wanaenda kumalizia ingwe tu kama ratiba inavyosema ni kukamilisha ratiba tu. Lakini Bruno azoa kijiji Dodoma aokolewa, ikiandikwa hivyo na ikiwa imeandikwa hivyo katika gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Na nikiangazia kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo na burudani katika gazeti Mwanaspoti, fanya kama unajikuna. Ken aambiwa na mashabiki wa Arsenal wakimtaka Emirates, bila shaka akiwa na katika mkataba wake wa mwisho kule katika klabu ya Spurs, basi anahusishwa na vilabu mbalimbali, Manchester United, hatimaye hata the Gunners Arsenal wanaonyesha nia ya kuhitaji huduma ya striker Harry Kane, striker ghali duniani. Ukizungumza miongoni mwa striker ambao wanafanya vyema, basi hutaweza kutaja jina la Harry Kane. Naweka kando gazeti Mwanaspoti na geukia kwa upande wa gazeti Habari Leo, kurasa za michezo burudani. Rwanda walia kucheza bila mashabiki, habari katika ukurasa 22. Lakini saba kuwania kiatu cha dhahabu ligi kuu Zanzibar, habari katika ukurasa 23 katika gazeti Habari Leo. Lakini Stars yaapa kuichapa Uganda katika dimba la Benjamin Mkapa leo hii wakiwa wenyeji wa Uganda katika michuano ya kufuzu AFCON 2020 kufuzu AFCON mwakani huko 2024 Ivory Coast. Mchezo wa kwanza Stars ugenini iliweza kuibuka na ushindi wa goli moja likifungwa na Simon Pigori Msuva. Lakini leo hii je, Stars itaendeleza moto ule ule? Bila shaka mashabiki pia na Watanzania kwa ujumla wakitokeza kwa wingi, basi watawapa morali vijana na kuweza kufanya vema. Robertinho ampika Bareke, kiandikwa hivyo katika gazeti Habari Leo Afrika Mashariki. Naweka kando gazeti Habari Leo na geukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga Jamii, kurasa za nyuma, mahususi kwa habari za michezo ya burudani. Taifa Stars na Uganda galika kwa Mkapa, uwanja kutapika, mashabiki 51,545 wanunuliwa tiketi, Msuva toa angalizo, Micho ataja wa kukabwa, Okwi aonya, lakini Fernandes hakubaliani na Ronaldo, hewa safi Ureno na Robertinho, mfumo Simba sasa umetiki. Lakini habari picha, beki wa kulia Shomari Kapombe akiwa mazoezini jana kujiandaa na mchezo dhidi ya Uganda leo. Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala wameitwa kuongeza nguvu katika mchezo huo baada ya kutojumuishwa ule wa awali uliopigwa nchini Misri na Stars kushinda goli 1-0, goli likifungwa na Simon Happy Goli Msuva, mchezaji anayekipiga huko katika taifa la Saudi Arabia. Basi akirejea timu za taifa katika majukumu, wameendeleza kuonyesha kwamba kwa nini wameenda kusakata kabumbu nje ya Tanzania. Naweka kando gazeti Nipashe Mwanga Jamii, na sasa nigeukie kwa upande wa gazeti Mwananchi Tanzania, kurasa za nyuma, mahususi kwa habari za michezo na burudani. Taifa Stars macho AFCON, lakini Man United yamkatalia Greenwood. Manchester United yamkatalia Greenwood, lakini Ndondi Mwakinyo aletewa bondia mkali wa KO, habari katika ukurasa 27. Na Real Madrid ya mwania Jesus, lakini pia Spurs kuanza mazungumzo na kocha Nagelsmann, ikiandikwa hivyo katika ukurasa 26. Lakini Phili ajipa muda zaidi Simba, na ikionyesha habari picha Mbwana Ali Samatta nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars pamoja na Simon Pigori Msuva wakiwa katika picha pamoja, bila shaka ikiwa ni maandalizi kuelekea kuwakabili timu ya taifa ya Uganda siku ya leo katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni michuano ya kufuzu AFCON mwakani Ivory Coast, ambapo timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya kushinda mchezo wa kwanza kule Misri kuwafunga Uganda wakafikisha alama 4. Endapo leo hii wakipata matokeo mazuri basi huenda akafikisha alama 7. Akishafikisha alama 7 zitaleta matumaini moja kwa moja ya kuelekea Ivory Coast mwakani. Hivyo shime wa Tanzania, mimi wewe na yule, tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa kwenda kuunga mkono timu ya taifa ya Tanzania iweze kuibuka na matokeo. Kwa upande wa serikali imeweza kuonyesha jitihada kubwa pamoja na wadau mbalimbali kuhakikisha wananunua tiketi kuhamasisha Watanzania wote kufurika kwa Mkapa. Kwa hiyo hatuna budi kujitokeza kwa wingi tukiwa tumenunuliwa tiketi. Shida ni nini? Basi shida iwe ni kwenda kwa Mkapa, kwenda kushuhudia tunavyoipeperusha vyema bendera ya Tanzania siku ya leo kwa kuibuka na ushindi na kubeba alama zote tatu. Na kufika hapo ndio nafika tamati katika usasa wa magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Aklem Kumbata, nilikuwa na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, gazeti ya Leo Afrika Mashariki, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.